Baba Levo amchekelea msanii Harmonize Konde Boy kusema eti amepanda Aviator sio private jet. Stay tuned, kuwa nasi. E bwana ye, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Olivisoro7 Media popote mlipo? Ni habari moto moto ambapo zinatambaa kwa mitandao ya kijamii. Nimekuja kumzungumzia msanii Harmonize Konde Boy ambapo anakejeliwa na watu mbalimbali kusema kuwa amepanda Aviator mbali sio private jet. Mnaelewa msanii Diamond Platnumz ni msanii ambapo akienda show yote bara la Afrika anatumia usafiri wa private jet na imekuwa kitu cha kawaida kwa msanii Diamond Platnumz. Imetokea hivi msanii Harmonize alikuwa anaenda show mahali akiwa na Marioo, imebidi pia wao wamekodesha yani private jet, lakini wasanii wengine na watu mbalimbali ambapo wanakejeli ndege ambapo msanii Konde Boy ambapo ameweza kutumia kama private jet, wakisema ati ni Aviator. Si mnaelewa mambo ya mchezo wa Aviator, ile ndege ambapo inapeperuka huko juu wakati unaweka pesa, unawekeza pesa kwa kubeti. So watu wengi wamekuja kuchekelea ndege ambapo ati ni Aviator sio private jet, mara Konde Boy anaiga maisha ya mkubwa wake Diamond Platnumz. So nimekuja tulizungumzia hili swala, maana naona ni limekuwa swala la nivute nikuvute kwa msanii. Hili swala la msanii Diamond Platnumz na mdogo wake Harmonize ama Konde Boy limekuwa swala la nifute nikufute. So nimeamua leo nikuje tulizungumzie, maana naona linazidi kupanda kwa kiwango nyingine. Unaona bwana, Diamond Platnumz wakati anafanya kitu fulani, kuna wasanii mbalimbali ambapo wanaiga kutoka kwake, maana Diamond Platnumz ashakuwa brand not in Africa, amekuwa brand all over the world. Ikiwa msanii kama Diamond Platnumz anaenda pale Marekani na anaseti ile ambapo tunaita meet and greet kama kina Chris Brown, sio mchezo, ni msanii mkubwa. So nashangaa na wao machawa ikiwepo Mwijaku na ikiwepo Baba Levo. Ni vizuri sometimes tuzungumze vitu ambapo vina muhimu kwa society ama kwa jamii. How comes unakuja kukejeli ndege ambapo mtu amepanda ati ni Aviator? My brother, sisi wote tunajua kukopi kitu kwa Diamond Platnumz ni kitu cha kawaida kwa wasanii wote, na si wa Tanzania tu, hata wa Africa, from Kenya, from Rwanda, from anywhere. Maana Diamond Platnumz amekuwa brand kubwa, you know? Hatushangai kuona msanii kama Harmonize akakopi maisha ya Diamond Platnumz, lakini ndege ni ndege, ametumia usafiri wa angani, mbali sio usafiri wa hapa chini. Ndege ni ndege, hiyo ni private jet. Unajua hao machao sometimes kuna wakati wanaongea vitu za maana na kuna wakati ambapo wanaongea vitu ambapo jamii haifai kufuatilia sana. Just unakuja kudisappoint some people, maana wasanii watakuwa wanaogopa kufanya kitu fulani kwa sababu wanaogopa kusemwa kuwa wamekopi kwa Diamond Platnumz, au sio bwana? Naona hiyo ni makosa kwa machawa. Nasema Mwijaku na pia Baba Levo, maana hao ni machawa ambapo wanazungumzia sana every time every day mambo ya Diamond Platnumz na msanii Harmonize, na sio poa. Maana ikiwa msanii amejaribu kuiga maisha ya mwingine ni vizuri. Tunatamani kuona mziki wa Afrika ukifika on another level, huh? Na itakuwaje kama tutakuwa tuna disappoint wasanii wetu? Hatufai kudisappoint wasanii wetu, maana huyu msanii Harmonize na pia Marioo kupanda hii private jet ambapo mnasema ati rubani ati customer anakuwa anaangalia rubani mbele, tunaweza mwambia ati punguza sauti. My friend, hiyo ni hela ambapo wametumia. Unajua kuna msemo wa wazungu ambapo unasemwa fake it until you make it. Unajua, sijui kama umeweza kusikia huu msemo, fake it until you make it.
Jaribu mbinu yoyote, Danganya danganya, lakini ufikie kile ambapo wewe unakifikiria, au sio bwana? Ndio Lukuga Diamond Platnumz ameweza kununua private jet house, lakini msidisappoint wasanii. Unajua msanii akichukua that mental ya kusema wacha pia nifuate nyayo ya mkubwa wangu. Unajua Diamond Platnumz alikaa na Harmonize, so there is something wote wanajua. So ukiingilia maisha yao wawili utapotea sometimes, unajua. So hiyo ni maneno ambapo ilikuwa inazungumziwa, ambapo watu wamekejeli sana ndege ambapo Marioo na Harmonize wameweza kupanda wakielekea kwenye show. Wacha nimalize na kutoa shukrani kwa ambapo umekuwa nasi. Nikumbushe kuwa na kama kweli uliweza kufinya subscribe na ukaweza kubonyeza alama ya kengele ili usipoteze habari zetu tunazokupea siku baada ya siku. Shalom shalom, Olivisoro7 Media, tunawapenda sana.